Wana MCAs na kila mtu, amjambo. Kwa sababu ya wakati na mnaona vile mambo yako leo. Rais, ningependa kuchukua fursa hii kukushukuru kwa kukuja Kimalel kila wakati. Umekuwa consistent. Mimi nakumbuka nikiwa mwanafunzi hapa nilikuwa ninaimbia Moi, na kwa hapo wewe pia ulikuwa na ukashika hiyo nyayo na umefika hapa kama rais, na tunataka kukushukuru sana. Your Excellency, tuko na maneno ya mbuzi. Mimi kama mfugaji, hata leo niko na mbuzi yangu nauza. Nasema maneno ya mbuzi, sisi ndio tunatunza na tunajua maana ya kuchanja na kupata mbuzi ikiwa na afya. Maneno ya kukua na kwa sababu sasa hii tunaelekea maneno ya digital, tunataka kuuza nyama nje ya nchi, lazima quality ikuwe juu, na vaccination is one of the requirements that the goats are supposed to be in good health and have good meat and good quality meat. Na hiyo vaccination pamoja na kutibu, ndio maana tunaangalia hii maneno. Your Excellency, kwa sababu naona ndugu yangu amenisimamia, mimi nataka kusema maneno ya usalama. Tukiangalia Mheshimiwa Kamket akiwa hapa, tukiwa na Mheshimiwa Kamket wakati alipokuja ndani, maneno ya usalama huko Arabal na eneo ile yote leo hii iko sawa. Kwa sababu gani? Tukiona Kindiki akiwa hapa, yeye ndiye anaweza kutueleza zaidi. Lakini zaidi, Your Excellency, tukakuwa na petition ambayo wananchi ya hiyo eneo ya Arabal Mukutani kwa jumla wamekuja wakasema walipokuwa wanataka kurudi nyumbani wakapata eneo hilo imewekwa kama forest. Your Excellency, hakuna shida kubwa kuliko wewe ufukuzwe na bandit, mali yako inyang'anywe, ukose maisha. Na wakati Mungu amekubariki sasa umepata security ya kutosha, unataka kurudi nyumbani, unaambiwa sasa imebadilika, imeitwa forest. It is very difficult for people of Arabal and Mukutani to go back home today. As we speak, Your Excellency, as much as we are opening schools, there are schools that are not able to operate. One is Loromoru, which was opened, but the officers were forest, wakasema imekuwa forest. Na ni kwa sababu gani? Wananchi walisema hawakujulishwa. Na tunaomba, nikiwa kama mbunge, nimeletewa petition na wananchi. Ile committee ya petition anaporudi kufanya public participation, I know we will get a solution because we cannot solve the insecurity and have the same problem of boundary and maneno ya forest katika hii nchi. Otherwise, Your Excellency, we want to thank you so much. You are one of the best and we will support you fully. Thank you so much.
Asante Mama Jematia. Your Excellency, nikubalie mkarabati Engineer Sudi dakika moja.